Bwana asifiwe. Leo ni siku yetu ya mwisho na ni siku ambayo tunamshukuru Mungu ametuwezesha tumeweza kuwa na maombi yetu haya ya ukombozi. Bado tuko na maombi haya ya ukombozi mpaka tuone kila mmoja ameweza kukombolewa. Kiu yangu mimi ni kuona kila ambaye anashiriki maombi haya ya ukombozi anapiga hatua, anasonga mbele. Ndio maana kila siku najitahidi kufunga na kuomba ili pia Mungu anionyeshe tufanye nini ili tuzidi kusonga mbele. Na bahati nzuri Mungu huwa anakuwa anasema na Mungu huwa ananiambia kabisa nini cha kufanya. Haleluya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya jana, usiku kuamkia leo, jana kuamkia leo, bado Mungu ameendelea kuongea na mimi. Bado Mungu ameendelea kunipa maagizo kwa ajili yetu hapa, lakini pia kwa ajili ya kuzidi kupiga hatua katika maisha yetu. Kwa hiyo ni jambo la pekee. Ukiona Mungu anazidi kuongea na wewe mara kwa mara kwa ajili ya watu au kwa ajili yetu, ujue Mungu anatupenda sana. Mungu hataki tuangamie, ndio maana anasema na sisi. Haleluya.
Amina.
Basi naomba kabla sijaenda kwenye neno, angalau basi niseme haya maono ambayo nimeona usiku kuamkia leo. Alafu nitatafsiri, alafu tutajua tunafanya nini. Basi usiku kuamkia leo, wakati nimelala kwa njia ya ndoto, basi nikaona niko maeneo ya kule kwa Morombo. Maeneo fulani pale ya pale sokoni pale kwenye nyama za mbuzi pale. Basi nikaona niko maeneo ya pale, alafu ghafla nikamwona Mama Samia Suluhu, rais wetu wa nchi huyu. Nikamwona amekuja pale, lakini amekuja na gari lile la meat van ile. Gari lile la nyama za ng'ombe zile, nafikiri nafahamu ni kama ka Toyota fulani alafu kana van huku. Kwa nikaona basi amefichwa kule nyuma, yani anakuja kwa siri, kwa siri kutafuta msaada. Basi akaja mpaka pale vizuri, mimi nikawa nimeona na watu wachache wakawa wamegundua bwana, mama amekuja kwa Morombo, amekuja yuko hapa, amekuja kutafuta nini? Msaada. Basi baada ya pale na mimi nikawa ni mmoja wapo kati ambao wameenda pale. Basi nikaona yule mama akawa ameingia kwenye pale, kuna kama soko fulani hivi, alafu kuna mlango, nikaona yuko ndani ya ule mlango, yani yuko kwa ndani. Alafu ghafla nikaona na mimi pale niko naye pale, anataka mlango ufunguliwe. Kwa hiyo hawezi kwenda, anataka mlango ufunguliwe. Nikaona pale mlangoni kuna kijana mmoja ambaye amekaa wa kiume, amekaa ni mlevi, amekaa akawa yeye anazuia mama asitoke. Basi aliposema, kwa sababu mimi najua mamlaka zake alizokuwa nazo, nikamwambia wewe hebu toka haraka sana hapo, mpishe apite. Yule mama hakuja akiwa na majeshi. Yaani amekuja kama yeye, yaani amekuja akiwa kama yeye. Ila mimi namjua kama huyu ni yeye. Basi nikaenda nikamshika yule bwana nikamwambia sogea, sogea mama apite. Basi mlango ule ukafunguliwa vizuri, mama yule akafanyaje? Akatoka nje sasa. Baada ya pale nikaona tena upande mwingine wa pili sasa, akawa ameenda eneo lingine pale pale kwa Morombo, lakini ni eneo lingine. Nikaona sasa watu wakaenda wakamvalisha nguo za chama sasa cha hiki cha CCM cha kijani. Nikaona akawa wamemvalisha ile nguo. Alafu nikaona kuna baadhi ya mama na mabinti ambao na wenyewe pia wakavaa ile jezi ya kijani, yaani jezi ya CCM ile, na wenyewe wakawa wamevaa, alafu wakawa wanamfuata. Kwa hiyo pakawa pana convoy kubwa sana ambayo iko nyuma yake sasa. Hamna jeshi hapo. Wakawa sasa anaingia kwenye masaluni labda, alafu anawasaidia watu, anaingia kwenye maduka, anasema. Lakini sasa mimi nikawa kazi yangu nachukua, yaani napiga picha fulani hivi, yaani nachukua ile movie alafu namwambia ingia hapa, kuna hapa, kuna huyu hapa, kuna huyu hapa. Haleluya. Basi nikashtukia hapo. Hizi ndoto za kinabii ukiwa haujui kuzitafsiri unaweza kufikiri ni ndoto tu ya kawaida, lakini Mungu anakuonyesha mustakabali wa maisha yetu sisi au maisha ya Watanzania. Bwana asifiwe sana. Kama kawaida tunajua tafsiri ya mama ni nini, tafsiri ya mwanamke tunajua kabisa, kila siku huwa naisema mwanamke au mama anasimama kama huduma au kanisa, mawili, huduma au kanisa. Sasa lakini tafsiri ya mlango, mlango ni mazingira au ni mtu mwenye uwezo au mwenye mamlaka ya kuruhusu au kuto kuruhusu, tafsiri ya ule mlango. Kwa hiyo sasa ukitafsiri pale maana yake yule hakuwa rais kweli, hapana. Ni huduma inayotuongoza au kanisa linalotuongoza. Haleluya. Sisi ni watoto wa huduma ya Kristo. Sawa sawa. Tupo huduma ya Kristo, tunamuita Mungu atusaidie. Lakini sasa angalia, huduma hii ndio inatuongoza. Sawa sawa, eh? Lakini hii huduma kuna mahali imekuwa blocked, imefungwa. Imefungiwa wapi? Ndani, haitoki nje. Kwa nini? Kuna kijana mmoja ambaye ni mlevi na kuna mmoja ambaye alikuwa ndani ambaye ni mlevi na mwingine yuko nje. Ila sasa huyu wa ndani ndo akawa anazuia kwamba mama asitoke, asitoke. Kwa hiyo tafsiri yake maana ni kanisa au ni huduma ambayo sisi tupo, ambayo ndio tunaitegemea Mungu atusaidie, na Mungu ameileta kwa mazingira ambayo ni ya siri. Sawa sawa, eh? Yaani haikuja ile ya wazi publicly, ile imekuja kwa namna labda ya kificho, yani imeanza, yani haikuwa launched kwamba jamani tunafungua huduma, imeanza tu hivyo bila majeshi yake. Sasa ikiwa haina nguvu, ndio maana pale unaona hakuna majeshi. Sasa hii huduma au hii kanisa haifanikiwi kwa sababu kuna mtu amezuia. Sasa huyu mtu ukitafuta sauti ya Mungu, Mungu ananiambia hivi, huyu mtu muondoe hapa mlangoni, anazuia hii huduma isikue, isifikie watu, muondoe hapa mlangoni. Huyu mlevi mwingine ambaye yuko nje, yeye hana madhara, lakini huyu ambaye yuko hapa ndani, yeye ana nini? Ana madhara, ndio anazuia mambo yasifanyaje, yasiende. Muondoe huyu alafu mweke nyuma ya mlango. Yaani muondoe alafu mweke nyuma ya mlango kwamba apate ukaribu. Sawa sawa, eh? Sasa angalia upande mwingine ule wa pili sasa, huyu mama wakaenda wakamvika nini? Jezi. Akapata jezi ya kijani, yani jezi ya chama. Alafu watu hawa CCM wakaanza kumfuata. Hii maana yake nini? Kuna sehemu hapa ambayo inatuhusu sisi ili tukue, alafu kuna sehemu inahusu nchi. Nisikie vizuri. Kuna sehemu pale ambayo ni sisi watu wa huduma ya Kristo tunahusika, sehemu nyingine inahusu nchi, inahusu taifa. Kwa lugha rahisi sasa, huduma ya Kristo Mungu anakwenda kuitumia kuweza kuinua watu katika hii nchi, kuinua viongozi, kuinua watumishi labda ni wa umma ambao wapo katika nini? Chama cha nani? Cha mama, chama cha CCM. Fanya hivyo, haleluya. Kwa hiyo kwa lugha rahisi sana, mtu yoyote ambaye yuko hapa mtaani, ipo kule kwa Morombo, ambaye ananisikia kule YouTube, au mtu ambaye ananisikia ambaye yuko CCM, kama anahitaji kufanikiwa lazima aje wapi? Aje hapa huduma ya Kristo nini? Basi juu. Haleluya. Gate pass. Lazima aje huduma ya Kristo. Kuna maelekezo ambayo Bwana ameweka mahali hapa, na haji kupita, anakuja kukaa. Kwa sababu nimeona wale wafuasi hawakwenda ili wapite, yani ili wapate tu labda nini thawabu alafu waende. Wakaungana naye kabisa yule mama. Yule mama nimeambia nini? Ni huduma. Wakaungana naye. Alafu yule mama akawa anawasaidia. Kwa hiyo huduma ya Kristo Mungu ameiweka kwa nyakati hizi za sasa hivi. Okay, hebu niongee vizuri kidogo, ni refer kidogo nyuma. Mungu hutenda mambo kwa wakati wake, majira yake na muda wake. Sawa sawa, eh? Kama mnakumbuka kuna siku niliongea miaka ya nyuma ya 2014, nilikuwa nazungumza kuhusu habari ya Chadema. Nikawaambia Chadema, kama mnataka kufanikiwa, Mungu ananiambia mfanye 1 2 3. Hawakufanya. Mpaka leo hii Chadema wanatembea katika nini? Uvuli wa mauti. Mpaka leo, mpaka sasa hivi wana hali ngumu sana. Mara tiwa ndani, mara tolewa. Nafikiri si mnaona?
Wekwa ndani, tolewa, mara hiki kile. Kwa sababu gani? Wangesikiliza ule unabii wa kipindi kile ambao niliutoa, haya mambo yasinge wapata. Lakini kwa sababu hawakusikiliza, wakanichukulia poa kwamba kijana haka katatuambia nini. Umeona eh? Imewakosti mpaka leo hii. Hata juzi pia nikasema Mungu ananiambia hivi, hawa Chadema ili wafanikiwe wabadilishe nani? Mwenyekiti. Waweke mtu mwingine ndio ataleta uhai. Anyway, hebu tuache huko sababu leo siko huko. Nipo kwenye maono haya ya leo sasa, kwamba wakati huu kuna watumishi wa Mungu wako ndani ya CCM. Mungu anataka kuwainua. Kuna watu wa Mungu wapo kwenye kile chama, lakini hawawezi kwenda kwa sababu mbele yao kuna giza limekaa, kuna waliozuia. Kwa hiyo wamezuiliwa. Ili waende, Mungu ameagiza waje hapa, na hawaji kupita, wanakuja kukaa ili Mungu. Okay, kuna mtu leo hii yuko CCM, Mungu ana mpango wa kumuinua awe mkuu wa mkoa, labda awe mkuu wa wilaya, labda awe mbunge, labda awe dasi, au awe mkurugenzi. Yani kuna nafasi, kuna mtu ambaye yuko kule, lakini Mungu anasema hivi, aje wapi? Hapa, otherwise haitokei. Bwana asifiwe sana. Huo ni upande wa kwao, upande wa nchi ambao ni wa kwao. Wa kwetu sisi hapa, kuna mtu hapa anatakiwa aondoke as soon as possible. Haleluya. As soon as possible. Bwana asifiwe sana. Ndio kitu Mungu amefanyaje? Ameniambia. Naomba tu nisiongee kwa majina hapa. Haleluya. Bwana akaniambia kwamba huyu mmoja huyu yeye amekaa mlangoni, yuko ndani. Yeye anazuia kitu, yani huduma isikue kwa sababu yeye yuko ndani. Yaani hapa mko wawili.
Walevi wawili.
Mko wawili. Lakini kuna mmoja yuko nje, mwingine yuko ndani. Huyu wa ndani anatakiwa aondoke as soon as possible ili nini? Ili nini? Malizia, ili nini?
Mama atoke nje.
Mama atoke nje. Kwa lugha rahisi, huyu wa ndani asipotoka, mama atoki nje. Bwana asifiwe sana. Nafikiri wahusika mmenielewa vizuri. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akaniambia kabisa, huyu wa ndani anatakiwa atoke kwa nguvu. Yaani sio kwa kuombwa, ni kwa nguvu, kwa baraka au kwa laana. Kabisa nikaona pale, nikatumia nguvu, nikashika tai, nikaburuta hivi nje, wewe huku kaa nyuma ya mlango, mama apite. Kwa hiyo Mungu bado anakupenda sana. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio kuna nini? Ndio kuna kufanikiwa kwetu. Tusipoyafanya haya hatuendi popote. Na hao pia wengine ambao najua hapa kuna wengine wananisikiliza, wapelekeane ujumbe, waambiane. Wasipoambiana hawafanikiwi kabisa. Katika miaka ambayo CCM wako hatarini ni kipindi hiki. Kipindi hiki CCM wako kwenye hatari kubwa sana ya kupotea. Hichi kipindi hiki, kama wana akili wasikilize haya ninayoongea. Wapo kwenye hatari ya kupotea hichi kipindi hiki. Wakifuata haya ninayosema haya ya Mungu wameenda. Wasipofuata hawaendi. Na kule pia hivyo, wakifuata haya ninayosema kwamba wabadilishe pale, wana watu wengi ndani, si ndio? Wana watu wengi ndani pale, yani Chadema wana watu wengi kule ndani. Waombe Mungu awaambie katika hao nani huyu mwingine huyu tayari, yani hatima yake ya kufanya chama kikue imefika mwisho, kaishakuza. Kuna mtu tu ashike sasa aendelee. Wana watu wengi pale. Lakini hata kimwili huyu mtu ana historia yake. Mahali penye maamuzi magumu huwa anaangushaga. Huwa anaangusha. Mliona 2015 ilikuwaje?
Kiangani.
Mliona ilikuwaje? Gia angani, akaingia akaangalia mapato badala nini? Badala ya utawala. Kwa mfano angekuwa nani yule mwingine Silaa, mabadiliko yangekuwepo tu hata kama asingekuwa rais. Imetokea kule Zanzibar, mliona Maalim Seif alipokuwa makamu, alipokuwa katika nafasi ile ya kugombea, mliona hakuwa rais, lakini makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alitokea. Kuna mtu hata kama nafasi hatapata, Lakini lazima kuna nini? Na mabadiliko. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo wao wakitaka wapige hatua nyingine ya kiutawala pale juu wabadilishe. Otherwise wataendelea kutembea kwenye uvuli wa mauti. Ili watoke hapo lazima wafanye changes. Ni kitu Mungu ameniambia, hiyo ni shauri yao, wafanye wasifanye, mimi hainihusu. Haleluya. Mimi naongea kile ambacho Mungu ameniambia. Yaani kile ambacho Bwana ameniambia ndio mimi naongea. Ndio mimi nasema. Najua kuna wengine kule YouTube wanaweza wasinielewe. Lakini mimi nasema kile ambacho Mungu ameniambia. Hebu nisomee.
Kati.
Hebu nenda Wafalme wa Pili. Yes, ndio yenyewe.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Sikiliza hapa, huyu ni mfalme. Ndio.
Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani.
Huyu ni mfalme wa Yes. Ndio kidogo kule, angalia kule ndio. Haya, hapo hapo endelea.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli.
Angalia hapa, huyu ni mfalme wa Shamu amepanga vita aipige Israeli. Anyway, mchezo hapo. Pata muda utasoma ile yote utaona pale. Huyu ni mfalme wa Shamu anapanga vita apigane na Israeli. Lakini kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, ambaye yeye huwa anajua siri za mfalme wa nani? Wa Shamu kule. Kwa hiyo akipanga vituo vya kupiga Israeli, Elisha anakuwa ameshajua, anamwambia mfalme wa Israeli, ni hivi, njia hii msipite, mmetegewa. Yaani huyu anajua siri. Kwa kila akipanga mbinu za kupiga Israeli hawezi. Kwa sababu gani? Yuko nabii anaitwa Elisha, anamwambia mfalme ni hivi, hapa mnapigwa, msiende, tembeeni hivi. Kwa lugha rahisi, mafanikio ya mtu yoyote lazima kuwe kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii au ana roho ya unabii ambaye ndio anasema. Hapa chini yake angalia, yule mfalme akaona achukue majeshi wakamshike Elisha sasa. Kwamba huyu bwana amezidi kelele. Kila siku anamwambia mfalme wa Israeli kwamba sisi tukoje. Hebu kamkamateni Elisha mumlete huku. Alivyoenda sasa, kabla kwanza tu hawajaenda, Elisha ameshaambiwa anakuja kukushika, akatulia. Walivyokuja Elisha hawamuoni. Yaani Elisha yuko hapo lakini hawamjui kama ndio yeye. Elisha akawachukua akawapeleka wote kwa mfalme wa nani? Wa Israeli, akaambia wapeni chakula hawa alafu waende msiwaue. Lugha rahisi, utawala wowote mafanikio yake yapo kwa prophet, yapo kwa mtu mwenye roho ya unabii au nabii, yaani mtumishi wa Mungu ambaye anazijua siri, si tu katika utawala huu wa nchi, hata pia kwenye familia. Kuna mtu mmoja atakuwa ana roho ya unabii ya kuona mbele kuna nini, familia hii ifanye nini. Kwa hiyo huyo mtu mkiwa naye hamwezi kufeli popote pale. Hata katika ukoo, katika jamii, kuna mtu mmoja ambaye anajua hivi, baada ya miaka 5 mtaa wetu huu kutakuwa kuna nini. Hebu watu wa mtaa huu, hebu muishi hivi. Kwa nini? Ameona mbeleni kuna nini kinakuja. Hata kwenye elimu ni hivyo hivyo. Kuna mtu kabisa anajua kwamba baada ya miaka 5 kuna kozi fulani ambayo itakuja itashughulikia mianga. Ambia hawa wanafunzi wakasomee mambo ya mianga, maana baada ya miaka 5 kozi za mianga zitakuwa zinafanyaje? Zinalipa. Kwa hiyo mtu anaingia chuoni anasomea mianga, anajua fika miaka 5 inayokuja mbele kuna kazi za mianga. Haleluya. Angalia leo hii wanafunzi wengi wanaingia vioni, wanasoma, wanaingia mtaani, hamna kazi. Kwa nini? Hakuna mtu ambaye ameona mbele kuna nini. Mimi nisingeenda kusoma IT. Kwa sababu gani? Sikuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuona mbele kuna nini. Ingawa ndio kuna mtu aliniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, nikakataa. Haleluya. Lakini angalia, pangetokea mtu ambaye mwenye roho ya unabii akaniambia usisome hii kozi, nenda kasomee uchungaji au kasome theology au kasome masomo ya Biblia, nisingekuwa na muda wa kupoteza miaka mitatu nachukua IT, nasoma IT na kufanya makazi yale IT karibia miaka mingine ngapi? Miwili. 5 years imepotea bure. Kwa sababu gani? Nimekosa mtu wa kuniambia siri zijazo. Hebu niambie, hiyo miaka mitano yote hiyo nimesafa, nimeteseka, kwa nini? Hakuna mtu kuniambia mbele kuna nini. Baadaye ndio Mungu ananiambia hivi, rudi Arusha, wewe ni mtumishi wangu, nitakutumia kwa viwango hivi na hivi na hivi, na nenda pia ukasome, tafuta chuo, enda darasani usome. Naelewa eh? Kwa najua fika hivi, naenda kusoma elimu gani tena sio theology hii ya hivi, masomo ya Biblia. Yaani Biblia unaisoma kwa jinsi gani utaweza kuleta maendeleo kwenye jamii kwa Biblia hii. Haleluya. Vyo si viko vingi vya Biblia. Kwa nini Mungu ananiambia hivi, nenda kasome chuo hiki hapa? Kwa sababu gani? Anajua hivi, wewe ni mwalimu, wito wako ni ualimu, kwa nenda kaisome hii. Achana na mambo ya nini ile, mambo yale ya tunasema ni nini? Ancient, mambo yale nini yale? Kusomea mambo ya falsafa za Biblia za zamani. Wewe kaisome hii Biblia ilivyo. Ndio maana mimi Biblia hii naweza nikaisoma na mwingine akasoma. Tuko tofauti. Tofauti. Yaani Biblia ni hii moja, mimi nikasoma na mwingine akasoma, ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Mimi Mungu amenipa neema nikasomea nini? Biblia. Huyu mwingine amesoma theology. Tukikaa sehemu moja hivi, lugha hazifanani. Huyu ana falsafa za Biblia, mimi na maneno ya huku. Haleluya. Kwa nini nawaambia haya? Hata wewe pia ukiona kuna wakati unaopitia ambao ni mgumu, ujue umekosa nini? Unabii. Yaani umekosa mtu ambaye atakupa siri ufanye nini. Naomba mnisamehe niongee hiki kitu ni kizuri na kinasaidia. Huwa anasemaga hivi, kwenye ajira kaa miaka miwili sawa, au kaa miaka mingapi? 5. Ukiona kwenye ajira umekaa miaka mingi, ambacho umekosa nini? Kaunabii. Ufanye nini? Yaani ufanye nini? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekaa kwenye ajira miaka miwili nimeshindwa. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia Mungu okay. Ikae vizuri. Hata mimi kwenye ajira sio kwamba nimetoka, nimetolewa. Ni Mungu ameniambia toka. Sawa sawa eh? Inawezekana wewe sasa ulipo labda huko kwenye ajira huu mwaka wa 20 mfano, hujaambiwa toka. Aya, umeambiwa toka, alafu fanya nini? Swala si kutoka. Swala si kutoka. Na vijana pale nyumbani watakuwa waende shule, usiniambie toka tu. Haleluya. Pale nyumbani kuna kodi ya nyumba inanisubiria, usiniambie toka tu. Natakiwa nile. Natakiwa nivae, usiniambie toka tu. Ukiniambia toka pia uniambie naenda wapi. Si ndio? Sasa lazima kutokee kuwe na roho ya unabii ambayo itakwambia toka, ingia hapa. Hapa pana baraka gani? Zikoje? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sasa tuende kwenye somo, ndio tuanzie hapo, alafu tuendelee sasa. Nyakati na majira ya kujiliwa na Bwana. Ndio tuanzie hapo, pointi nzuri. Nyakati na majira ya kujiliwa na Bwana. Jana nikamwambia hivi, Mungu huwa anashuka duniani na akishuka mawili, abariki au alaani. Hakuna mtu hata mmoja hapa tunaongea ambaye amewahi kumwona Mungu physically. Yaani huyu ndio Mungu, yaani huyu hapa. Hakuna. Mtu pekee ambaye ana hiyo neema ya kumwona Mungu alikuwa Musa tu. Tena alimuona kwa nyuma, mwamba ulifunguka, alafu Mungu akapita pale, ndio akamwona yule akapita tena kwa nyuma. Mtu mwingine ambaye alimuona Mungu yeye ni kwa njia ya ndoto, anaitwa Yohana yule wa Ufunuo wa Yohana huyu. Anasema na yule aketiaye kwenye kile kiti cha enzi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki kwa njia ya ndoto. Physically ni Musa, tena kwa nyuma. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akitaka kushuka hapa duniani hashuki physically hivi. Kuna mambo yake ndio yanafanyaje? Yanashuka. Mungu ameshuka hapa Kimara. Kuna vitu vya Mungu utaviona hapa vimekuja. Haleluya.
Amina.
Hebu niseme, mimi mtumishi wa Mungu nimekuja hapa Kimara, tena sikuja kutembea, nimekuja kukaa. Maana yake Mungu yuko hapa. Kwa nini? Mtumishi wake amekuja hapa. Ndio huwa nasema hata mtu pia kama ana wasiwasi na mimi, aniweke kwenye mizani, anipime. Yaani injili yangu mimi sio ile hapana, nipime. Pima maisha yangu, pima mwenendo wangu, pima hata maombi nayoomba, sala zangu, maombi, pima vyote. Nitakwambia mimi ndiye au siye. Ni yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Mungu kuja hapa Kimara, kuna watumishi wa Mungu mtawaona. Mkiona hapa Kimara hakuna watumishi wa Mungu, Mungu hayupo. Haleluya. Yaani mkiona kuna mambo ya kimungu sasa yameingia kwenye ile eneo, ujue Mungu ameshuka, yuko hapa sasa. Sasa hebu tuangalie katika Biblia Mungu anaingiaje duniani? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 3 ukianzia mstari wa 10. Mwanzo 3 mstari wa 10. Anasema hivi, hebu nikusomee unisikilize. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Umesikia kwamba huyu ni Adam anasema hivi, nikaisikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini. Sauti ya Mungu ilishuka wapi? Kwenye bustani. Kumbe Mungu akitaka kushuka kwenye eneo ni sauti yake inafanyaje? Inateremka. Narudia tena, ili mimi nijue hapa nilipo Mungu yuko ndani yangu, natakiwa nisikie sauti ya Mungu ndani ya moyo wangu, ili nijue kwamba hapa Kimara Mungu yuko hapa Kimara. Nitaisikia sauti ya Mungu, nitasikia watumishi wa Mungu hapa wakihubiri mambo ya Mungu, sio ya shetani, ya Mungu. Najua oh, Kimara Mungu ameingia. Kwa sababu gani? Naisikia sauti ya Mungu kupitia kwa watumishi wa Mungu, au naisikia sauti ya Mungu kupitia kwa mazingira, au sauti ya Mungu naisikia barabarani. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kule kazini kwako, ili ujue Mungu ameingia pale kukuinua, utaanza kusikia sauti ya Mungu ambayo inakupa kuinuka. Yes, hapa sina muda mrefu nakuwa CEO hapa. Kwa nini? Kuna sauti umesikia ikipita. Ile sauti hii imekuja kabisa kwa ajili yangu mimi. Yaani ukijua mamlaka zako za rohoni, dunia haikutesi. Haikutesi. Hakuna kiumbe atakusumbua. Hakuna. Haleluya. Katika nafasi za ulimwengu ambazo mimi huwa nazipenda, nataka niziachie za rohoni. Wewe wanipiga mwilini, nipige tu. Nipige tu. Mimi nitaingia rohoni. Najua majeshi yaliyoko nyuma yangu ni mengi. Haleluya. Bwana aliniambia mwaka 2009 kwamba naweka ndani yako roho ya Joshua. Nafikiri Joshua mnamfahamu kwenye Biblia eh? Alikuwa ni commanding kwamba naweka roho ya Joshua na utakausha majani, yatakauka, yatakuwa majivu. Sasa ukishaambiwa vile, maana sio kwamba Joshua ndio yuko ndani yangu, hapana, ni kile cheo chake kile katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya Mungu ikishuka mahali inakuja ikukomboe wewe. Je, umeiona? Umeisikia? Kuna mtu mwingine leo namwambia kaa utulie. Mambo hapa yanaenda, we tulia. Yaani unisikie tu, tulia kweli. Yaani hiyo inaenda kweli. Kwa nini? Najua nacho kifanya. Ukijua ambacho kifanya, okay, kazini kwako huko, mtaani kwako wanakushambulia. Wewe achana nao. Wewe waache. Wewe waache, wewe njoo huku kwenye hii mamlaka hii. Nikwambie uombeje. Nikwambie usalije. Nikwambie utoeje sadaka. Nikwambie ufanye sala gani, utaona lazima iwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Sikiliza hapo vizuri. Naye Eliya akamwambia Ahabu, ndio?
Haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Sikiliza. Hebu rudia tena. Hebu msikie. Hebu sikiliza hapo.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Eliya anamwambia mfalme wa Israeli anaitwa Ahabu, ndio?
haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Ehe. Pana sauti. Kila kitu kina sauti yake. Sikiliza. Eliya alifunga mvua kwa muda wa miaka mitatu na ngapi? Na miezi sita. Miaka mitatu na nusu akafunga ile mvua. Sawa sawa eh? Baada ya kufunga ile mvua, baada ya kufunga ile mvua, Ahabu yuko mtaani huko anahangaika. Akamwambia hivi, Ahabu sikiliza. Sasa hivi naisikia nini? Sauti ya mvua. Sasa ondoka haraka. Kwa nini anamwambia kuna sauti ya mvua? Amesikia sauti. Yaani mvua inakuja, amesikia nini? Sauti. Haleluya. Haleluya. Hiyo sauti ameisikia wapi? Angalia, anasema hivi. Akamwambia mtumishi wake, nenda upande wa bahari, alafu angalia kwenye anga, kama kuna wingu uniambie. Akaenda kweli, akaangalia kwenye anga, akaona hakuna wingu. Akamwambia bwana, hakuna. Elia anaomba tu. Anaomba tu. Anaomba tu. Enda mara nyingine. Mara ya pili akaangalia, hakuna. Bwana, hakuna. Anaomba tu. Kaangalia tena mara saba, ya saba akaenda akamwambia, nimeona wingu size ya mkono. Akamwambia yes, yenyewe hiyo. Mvua inashuka. Kamwambia Ahabu sasa ateremke, maana nimeisikia sauti ya mvua. Kaisikia wapi? Kwenye wingu size ya mkono. Baada ya hapo anga zima likawa jeusi, mvua ikafanyaje? Ikashuka. Sauti ya Mungu unaisikia wapi? Kwenye ishara. Kwenye ishara. Ishara maana yake ni dalili au alama. Nisikie vizuri. Mimi hapa nilipo, Stephen Jacob hapa alipo, yeye ana sauti ya Mungu. Angalia na ishara gani mimi? Hizo ishara zitakwambia huyu bwana huyu kweli ana sauti ya Mungu. Ishara. Ili nijue hapa pana sauti ya Mungu, kuna vitu nitaangalia, yaani kuna ishara nitaziona hapa, kuna alama nitaziona, Mungu yuko hapa. Kwa nini? Pana sauti ya Mungu iko hapa. Sauti gani? Ya mafanikio. Sauti gani? Labda ni ya afya. Sauti gani? Ya uponyaji. Kwa nini? Kuna nini? Kuna kaishara. Yaani kinywa cha Mungu ni ishara. Achaneni na yule ambaye anasema hivi, Mungu akiongea, wewe ukiongea ndio Mungu ameongea. Ah, sio vile. Biblia ndio inasema hivi kwamba okay, hebu fungua Mwanzo 1:14. Harakisha. Fungua Mwanzo 1:14. Haya. Anasema hivi.
Mungu akasema, iwe mianga katika anga la mbinguni, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndio. Rudia hapo kwenye dalili. Sikiliza.
Itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndio. Ndio. Zima mic. Haleluya. Umeona hapo? Kumbe Mungu mwenyewe anaseti mwaka, yani nyakati na majira. Kwa nini? Mianga. Anasema hivi, hii ndio dalili. Yaani ili kujua huu mwaka una nini? Okay. Iwe tu rahisi. Hii mianga, kwa mfano jua likizama, nini kinaashiria? Giza. Kwa hiyo kumbe kuna jua linazama, unajua giza linaingia. Sasa usitie mbabe. Tafuta tochi haraka sana. Tafuta mshumaa. Tafuta chemli au kibatari. Tafuta haraka sana. Kwa nini? Jua limekwambia kwamba naondoka. Naondoka. Baada ya kuondoka giza inaingia. Amesema Mungu mwenyewe kwamba hivi, hii ndio dalili. Yaani Mungu ametuwekea ishara. Ziko wapi? Ziko wapi? Kwenye mazingira. Ndio maana kuna mtu mimi leo akisema Mungu ameniambia usiende labda kaskazini. Siangalie alivyoongea, naangalia huyu mtu ana ishara gani. Yaani mimi hakuna mtu anaweza akanitisha kama yule mwenye ishara. Yule ambaye mwenye ishara akaniambia leo hii, mtumishi, nenda kaskazini haraka sana. Nitaangalia ana ishara gani? Ile ishara ndio ambayo tufanyaje? Tunaniambia bwana hapa nisichelewe. Haleluya. Okay. Sasa Bwana asifiwe sana. Moja. Sasa angalia, sauti za Mungu ziko za aina tatu au zimegawanyika kwenye makundi mangapi? Naomba unisikie vizuri hapa na unielewe. Sauti ya Mungu imegawanyika kwenye makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, sauti ya Mungu ikishuka, inashuka ili ihukumu. Adamu akasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini, imekuja kuhukumu. Na Mungu hawezi kuhukumu, anakupa nafasi ya kuhojiana. Yaani anakuhoji. Ukiona tu Mungu anakuhoji, ujue hapo yako mawili. Kuna baraka na nini? Na laana. Kwa sauti ya kwanza ya Mungu ikishuka mahali, inawezekana ikawa ni sauti ya nini? Ya hukumu. Okay. Niliwaambia jana hivi, ambacho kinafanya Mungu ashuke, cha kwanza dhambi, si ndio? Nenda kaangalia leo hii, hata wewe pia fanya dhambi utaona. Utasikia kuna kasauti kana kuingia kana kuhukumu. Kuna mtu ambaye hujasikia sauti hiyo? Yaani kuna wakati kabisa kabisa Mungu amekwambia, mtumishi wa Mungu amekuja hapa akakwambia, Bwana David, usile bia. David, usinywe pombe. Ukaamua kwenda, mtumishi yuko Arusha huko hanioni. Ta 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 kwa kenge. Ta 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 ta. Mrum mrum mrum. Anafika pale, anaita bia ya kwanza, anasikia ndani anahukumiwa. Na utaenda unasikia ya kwanza, lakini hapo sio kulewa, hapo ni hukumu inakutandika huko ndani. Kwamba huyu amekwambia baba, usipige hii vitu, acha. Wewe tayari ni mtoto wa Bwana, hii kitu acha. Unachanganyikiwa. Sio kuchanganyikiwa, hukumu. Wewe unacheka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunasema hapa nataka watu mpone. Kwa sababu gani? Ile hukumu inapokuja sasa, usipoitendea kazi, nini kinafuata? Laana inateremka. Laana utaionea wapi? Kuna vitu unashangaa haviendi. Mtumishi anakuombea huku lakini haviendi. Kwa nini? Mungu alikuhukumu. Naelewa vizuri? Okay. Ondoa hilo la nini? Ondoa hilo. Labda kabisa Mungu amekwambia kila Jumapili ikumbuke siku ya nini? Ya Sabato. Enda kanisani. Sawa sawa? Wewe hiyo siku ya kanisani labda umeenda disco mfano, au umepata nini? Lugha ya mtani, mpishe zako. Huko kule kwenye mpishe sauti, lakini leo Jumapili leo. Yaani unasikia kahukumu kana kupiga tu. Huna muda mrefu wewe. Huna muda mrefu. Hizo mpishe zinafeli zote. Kwa nini? Sauti ya Mungu imeshuka kwenye moyo wako, imekwambia no, hapana. Hapana, leo ni siku ya ibada. Naelewa vizuri eh? Nawafundisha sauti ya Mungu ili zikija, kwani sauti ya Mungu ipo, ni hamuisikii tu. Hapa nakwambia ndo nataka wewe unasikia. Ya kwanza kuhukumu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuja hapa nimeandaa ujumbe wangu mzuri, lakini sikufundisha. Kwa nini? Nasikia ndani hapana. Hapana, acha. Nikisema kama naendelea hivyo hivyo, naharibu hapa. Naharibu. Bwana asifiwe sana. Sauti ya kwanza ni hukumu, ipo kwenye ile Mwanzo 3 pale. Mungu alishuka bustanini kwa sauti alafu akahukumu.
Utakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu, nyoka utaburuzika na tumbo. Sauti ya pili ya Mungu ikishuka mahali ni sauti ya wito. Nisomee kitabu kile cha Mathayo 22:14.
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Walioitwa ni wengi, bali wateule ni wangapi? Sauti ya pili ya nini? Ya wito. Leo hii naongea hapa, kuna watu kabisa nawaita njoo. Njoo. Hujui kesho mambo yatakuwaje. Njoo. Njoo kutana na Mungu mahali hapa haji. Sawa sawa eh? Mungu amekwambia sasa hivi, Bwana ni hivi. Sasa hivi ni wakati labda wa maombi. Unasikia wito wa kuomba. Nenda kaombe, usipooze. Hata kama saa hiyo okay, kuna saa kabisa mtu anatembea huko njiani hivi, unasikia ghafla tu kuomba. Anzia hapo hapo. Mimi huwa naanzia hapo hapo. Rapapapasika, rikandarabasika. Huwa naanzia hapo hapo. Kwa nini? Sijui huu wito wa maombi umetokea wapi. Sometime kuna uteule ambao Mungu ameandaa kwangu, au kuna baraka ambayo Mungu ameandaa kwangu, kaona kuna uvamizi upo, kuna hatari ipo, naambiwa hivi, anza kuomba hapo hapo. Siangalii niko wapi. Naanziaga hapo hapo kwa jina la Yesu. Hata kama sijui naombea nini, naomba tu Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba ukaonekane, onekana Bwana Yesu kwenye maisha yangu. Yesu onekana kule kwenye ndoa yangu. Yesu onekana kwa watoto wangu. Yesu naomba uonekane kwenye uchumi wangu. Yesu onekana rapa papasika kora papapasaya ribo santa. Naomba. Kwa nini? Sijui kuna nini kinatokea ndani yangu, kumeingia sauti ya nini? Ya wito wa maombi. Naomba hapo hapo. Wakati mwingine ni usiku, umelala, ghafla tu usingizi pum potea. Ghafla tu. Yaani umelala na usingizi mzito, ghafla tu usingizi bwi umeondoka. Mwenzangu na mimi unachukua simu sasa, utaingia WhatsApp, utapita kule Instagram, kule Facebook, YouTube. Hapana. Malaika amekuamsha, chukua wito wa kuomba. Haujui usiku kuna nini. Labda ilikuwa usiku uuawe. Yaani majini yametumwa ya kuue sasa. Ukaamsha, amka ili usije ukafa. Sasa umeshaamka, Mungu nakushukuru kwa kuamka usiku huu. Kile ambacho nakusudia naomba unitendee usiku huu wa leo. Utasikia sauti inakwambia fanya hiki, fanya kile. Haleluya. Mnisikie vizuri. Yaani sauti ya wito, Mungu hawezi fanya kitu bila kuachilia wito. Kabisa kuna mtu ambaye anaweza akapata jinamizi. Jinamizi ile. Kama huna Mungu lazima ufyetuke. Yaani lazima ufyetuke. Kuna mtu anapata jinamizi. Haamki. Haamki. Kwa nini? Huyu mtu hana nguvu ya Mungu. Na huyu mtu unakuta anaweza akapata jinamizi siku tatu haamki, au hata wiki haamki. Anahema, anapumua, yuko sawa sawa, lakini macho hayafunguki. Jinamizi limemkamata ndani. Lakini kabla hajamshika kuna wito ulimjia, usilale amka. Usilale amka, au hamia sebleni. Toka chumbani hamia sebleni, au toka nje. Huyu bana hapa pa tu analala hivi. Tafuta usingizi. Vutia shuka huko. Yaani usingizi uje. Wewe umeamshwa hivi, saa hiyo ni muda wako wa kuuawa. Ni muda wako mtu anataka akufyatue akili. Amka usilale. Mwenzangu atafuta. Haleluya. Huu ulimwengu ndivyo bana. Nyinyi mshawahi kuona kuna mtu amefia usingizini, si ndio? Haleluya. Hao watu wanakufaje? Ndio hii nawaambia hapa inakuja jinamizi. Mtu anasikia anakabwa, anaamka haamki. Hiyo ndio moja kwa, kama ana nguvu za Mungu ni moja kwa zote. Kama pia hana watu ambao wanamuombea. Hii kitu mama yangu wa Arusha huwa anayo sana. Na wengine hapa nafikiri nafahamu. Kuna wakati mama usiku anakupiga simu, amka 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 amka. Alafu sala kwa nini? Kaona huyu ana left huyu. Ana left group la duniani huyu. Hakuna asiondoke. Tunamshughulikia hapo hapo. Huyu mtu asiende. Kwa nini? Huyu mtu pia ana backup ya watu.
Ndio maana tunasema hivi, maombi ya jumla hivi yana nguvu yake. Ni sawa kuomba mwenyewe, lakini pia make sure kwamba angalau na nini, una backup ya watu ambao wanakuombea. Yesu mwenyewe ametengeneza grupu la watu 12 ili tu waombee wito. Hivi nafikiri hana akili? Okay. Huyu Yesu ambaye leo hii tunaomba kwa jina lake, si ndio? Ana watu 12. Sasa maombi anamchukua Petro, Yakobo, Yohana, twende tukaombe. Nyie kaeni hapa, mimi nakaa hapa, nyie muombe. Kwa nini? Kuna wakati naye pia anachokaga, analala, nyie ombeni. Enda angalia pale, waliambiwa waombe, hawakuomba. Petro peke yake ndo angalau aliomba. Wamekuja kumfika Yesu, wamekimbia wote. Wote. Akabaki Petro peke yake. Kwa nini? Nguvu ya kushinda hawana. Wameshindwa kuomba jambo saa limoja. Ndio maana hata hapa pia mimi niko hapa kutengeneza watu ambao ni waombaji hapa. Nataka ni nyie muone uwezo angalau kuomba japo 1 hour. Na Mungu atusaidie nikija mwezi wa 3 tupate nguvu ya kuomba. Angalau tuhubiri kidogo, tuombe sana. Tuhubiri kidogo, tuombe sana. Ile ndio inakujengea nguvu ya rohoni. Sasa utaamrisha kila kitu kitaenda. Vitu vingine havikutoki kwa sababu gani? Wewe mwenzangu huna nguvu ya maombi. Kuna baadhi ya tabia hazitaka zikutoke kama hauna nguvu ya maombi. Wewe unaomba dakika 2, maneno yote yameisha. Dakika 2, Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Yameisha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu. Hakuna damu ya Yesu, umeishiwa. Haleluya. Ndio maana huwa ukiona hapa naambia sema Yesu kwa angalau dakika 5 au ili nini? Yaani yazaliwe maombi ndani yako. Mwingine tu ukimpa sema Yesu, mara mbili kashachoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, haya nayoongea hata mimi mwanzoni ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Sema Yesu, umesema angalau neno la kwanza, la pili, tatu, akili ishachoka. Haitaki kuendelea tena. Imefika mwisho. Kule Arusha ndio wanajua tunawakandamizia. Sema jina la Yesu, kila mtu sema kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, sema. Sasa hivi kule Arusha angalau at least wana ile stamina ya kuomba. Ilikuwa ukita haya leo maombi njooni, wanakuja kuombewa, hawaji kuomba. Omba, wakati ile wakati haombi. Haombi. Huyu mtu sasa baadaye akiwa mwenyewe wakimvamia inapita. Kwa nini? Nguvu ya maombi hana. Na sisi madhabahu hii madhabahu ni ya maombi, ni ya prayer. Na Mungu atusaidie hapa, tujenge faragha nzuri kabisa hapa. Tutaandaa mpaka matukio ya kutembeleana. Kabisa tunaandaa labda kwa mwaka mara 4 au mara 3. Watu wa Arusha wote, mikoani mote, tunaenda mlima wa maombi wapi? Dar es Salaam. Tunakaa hapa labda wiki nzima au siku 4 tukiomba tu. Haleluya. Tunaomba ni prayer tu. Kama tuna mambo yetu tunaombea wote kwa ujumla. Tuko labda watu 30 au 50. Tunaombea tu angalau masaa 12 kwa shifti. Tunaomba labda saa 3 kwanza, alafu tunapumzika saa 2, lingine hivyo hivyo, labda siku 3 au 4. Tuone kama tutamiliki ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu, tunataka tujenge watu ambao wana nguvu ya maombi, watu wenye nguvu ya maombi, watu wenye nguvu ya sala. Na Mungu anakaa mahali pa sala. Sauti ya tatu nisomee Mathayo 24:31. Malizia hapa alafu tuingie kwenye maombi sasa. 24:31. Tusomee hapa. Sauti nyingine hiyo. Ya tatu.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda.
Soma taratibu. Naye akawatuma malaika zake.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda,
Ndio. Sauti kuu ya nini? Endelea.
nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Sauti gani hiyo?
Parapanda.
Sauti iliyo kuu ambayo nini? Ni parapanda. Alafu parapanda hiyo inakuja na malaika na kuwakusanya nini? Watu. Kutoka wapi? Upepo huu. Soma. Pepo nne.
Watawakusanya wateule wake toka pepo nne,
Pepo nne. Yaani kaskazini, mashariki, hivyo ndio.
toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Haleluya. Sauti ya tatu ya Mungu ni sauti ya parapanda. Okay, summary. Sauti ya kwanza, sauti gani? Sauti ya hukumu. Sauti ya pili, sauti ya wito. Tatu, parapanda. Sauti tatu. Hizo ndio sauti za Mungu. Sauti ya tatu ambayo ni parapanda inakuita kwenye kusanyiko. Ndio maana jana nikwambia hivi, parapanda haiji siku moja, eti dunia nzima siku moja. Hapana. Kuna baadhi ya mikoa sasa hivi parapanda ililia muda mrefu, siku nyingi, ambacho kimebakia ni unyakuo tu, yaani watu waondoke tu. Okay, iko hivi. Kuna mtu leo hii hata afe sasa hivi yuko mbinguni. Narudia tena. Kuna mtu sasa hivi hapa hata afe sasa hivi hapa yuko mbinguni na taji lake. Huyu mtu parapanda siku nyingi ilipigwa. Kuna baadhi ya mitaa parapanda siku nyingi ilipigwa. Yaani sauti ya Mungu siku nyingi ilishuka ikaita mtu. Sauti iliyo kuu ya malaika ikaita. Anasema hivi, siku ile ya mwisho huyu anachukuliwa, huyu anaachwa. Yaani uko pale nyumbani na mke wako, mke anachukuliwa, mume anaachwa. Au mume anachukuliwa, mke anaachwa. Au mtoto anachukuliwa, baba, mama wanaachwa. Kaka anachukuliwa, mdogo huyu anaachwa. Kwa inakuwaje? Sauti iliyo kuu imekuja. Jamani, parapanda ilishalia. Kuna baadhi ya maeneo tayari. Unajuaje? Angalia makusanyiko. Zamani kanisa ilikuwa moja. Naelewa vizuri? Ilikuwa moja. Sasa hivi sio moja tena. Hapa naongea ili wengine waendelee kubaki huko huko. Naelewa vizuri? Sasa hivi sio moja tena. Sio moja. Kuna ambalo tayari Mungu ameshaliandaa. Tayari watu wamechukuliwa kitambo sana, wako pale. Ambacho tu wanasubiria ni wakati tu wa kuondoka basi. Hebu rudia mstari. Jamani, haya siongei mimi. Sio mimi naongea, ni Biblia. Hebu soma. Rudia.
Naye atawatuma malaika zake
Atatuma malaika zake na sauti kuu ya parapanda,
pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake
nao watawakusanya wateule walioteuliwa ambao wamechaguliwa basi.
toka pepo nne,
Sikiliza, toka pepo nne, sikia hapo kwenye pointi, endelea.
toka mwisho huu
Toka mwisho huu, angalia mwisho huu,
wa mbingu mpaka mwisho
Mwisho huu mwingine, na mwisho mwingine.
huu.
Toka, sikia, akisema hivi, toka mwisho huu, maana inaanzia wapi? Itaanzia hapa, itaenda pale, sawa? Kwa hiyo sio siku hii. Biblia ndivyo ilivyoeleza. Angesema hivi, parapanda italia siku moja, wateule watachukuliwa. Anasema hivi, italia mwisho huu kwenda mwisho huu. Ndio maana sasa hivi tupo kwenye nyakati za mwisho za Yesu kurudi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa naomba tu leo niishie hapa. Sauti iliyo kuu izingatie sana. Kuna mtu kabisa Mungu ameshamteua, ambao mtu ni wengi, wateule na ngapi? Ni wachache. Mfano mimi hapa nilipo, Mungu ameniteua kuwa mwalimu au kuwa mtumishi wa Mungu. Na huu wito ni kabisa nikaukubali. Mimi hata nikifa sasa hivi hapa na guarantee kwenda mbinguni kabisa. Tuingie kwenye ibada ya maombi. Nataka tuombe. Juzi mama alituombea Jumapili watu waweze kusikia sauti ya Mungu. Mimi nataka leo nikuombee sauti tatu hizi uzisikie. Kama hujasikia basi usikie. Sauti ipo. Sauti zipo. Ndio maana angalia, ukiona mtu hapigi hatua, maana yake kuna sauti ambayo inamuongoza asipige hatua. Ndani yako kuna sauti kanakuongoza. Watu wote ambao duniani wamefanikiwa, kuna sauti ndani imewaongoza kabisa. Mmekaa mahali hivi, Labda kuna uharibifu unakuja. Huyu mmoja anasikia sauti. Wanasema Machale mapema ameondoka. Kesi inakuja inapigwa nyinyi. Huyu mmoja siku nyingi. Haleluya. Eti nimekata kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku nyingi mtu anafanyaje? Anaondoka. Haleluya. Nataka nikuombee au tuombe wote hapa. Na baada ya hapo nitakupaka mafuta haya ambayo ni ya ishara. Hii ni ishara tu, ni alama. Ni alama ambayo utaweza kuona sauti ya wito kwenye maisha yako, katika uchumi, katika afya, katika familia. Macho yako yatafunguka sasa, utaanza kusikia sauti na kuanza kuona sauti. Unasikia kwenye ishara, utaanza kuona viashiria fulani hivi. Ukiona viashiria hivyo, niambie haraka sana, tuvikazie. Elia ndio alifanya hivyo, akaona mvua sasa ya mkono, Yesu hapo inakuja, akaomba mpaka mvua ikafanyaje? Kashuka. Haleluya. Basi naomba usimame. Naomba usimame. Haleluya. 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 Funga macho yako vizuri, kila mmoja funga macho yako tu vizuri, alafu niweze kuomba. Bwana Yesu, nasema kwamba kwa kupitia mtumishi wako Paulo, kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Maneno haya ambayo nakwenda kuyakiri muda huu, Bwana Yesu, naomba ukafanye njia sasa, ukafanye sauti yako ndani yao. Sema, ee Yesu, niwezeshe kusikia sauti ya hukumu ili nibarikiwe, wala sio laana.
Ee Yesu, niwezeshe kusikia sauti ya hukumu ili nibarikiwe, wala sio laana.
Sema, Yesu, weka ndani yangu sauti ya hukumu kwa ajili ya kubarikiwa, wala sio laana.
Yesu, weka ndani yangu sauti ya hukumu kwa ajili ya kubarikiwa, wala sio laana.
Ee Yesu, weka sauti ndani yangu, kwenye kinywa changu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, niweze kuhukumu mazingira, nikahukumu mazingira, nikamhukumu ibilisi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, weka sauti kwenye kinywa changu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, niweze kuhukumu, nikahukumu mazingira, nitamhukumu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, niweze kumwondoa
Niweze kumuondoa shetani, nikamuondoa ibilisi kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, shetani akaondoke kwa sauti yako, kwa jina la Yesu.
nikamwondoe kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, shetani akaondoka kwa sauti yako, kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja omba sasa, omba usikie sauti ya hukumu. Kila mmoja omba, omba usikie sauti ya hukumu. Muombe Mungu akupe sauti ikae ndani yako, lakini pia uweze kutoa sauti ambayo utahukumu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa nikasikie sauti yako ya hukumu ndani yangu. Watu wako, ee Bwana, tusikie sauti ya hukumu, tusikie hukumu ndani yetu ili tusonge mbele. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba sauti, ninaomba sauti, ninaomba sauti, ninaomba sauti. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, weka sauti, weka sauti ndani yetu, sauti ya hukumu, tukamhukumu shetani ambaye anafuatilia maisha yetu, anafuatilia watoto, uchumi, familia.
Katika jina
Leo hii akaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja, omba, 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 omba. Mungu akupe sauti uweze kuhukumu, maana hukumu ni hekima. Ukiweza kuhukumu, maana yake una hekima ndani yako. Mungu akupe, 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 akupe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
sauti ya
Sema, roho ya hekima jaa ndani yangu, hekima ingia moyoni mwangu, ingia kwenye fahamu zangu.
roho ya hekima jaa ndani yangu, hekima ingia moyoni mwangu, ingia kwa
Roho ya hekima aliomba Suleimani, aliomba Solomoni, hiyo roho ya hekima ikaingia ndani yangu, nikajue kuingia, nikajue kutoka, nikajue kuondoa, nikajue kuweka.
roho ya hekima. Aliomba Suleiman, aliomba Solomon, ikaingia ndani, nikajua nikajua kutoka, nikajua kuondoa, nikajua
Kwa jina la Yesu. Omba hekima, omba hekima, omba hekima. Mungu akupe hekima. Mungu akupe hekima kazini, akupe hekima nyumbani, akupe hekima mtaani. Mungu akupe hekima, akupe hekima, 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 hekima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima kwa huyu mama, naomba ukampe hekima, huyu baba ukampe hekima, huyu mtumishi umpe hekima, huyu mtoto umpe hekima. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, naomba hekima. Omba, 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 omba. Mungu akupe hekima, akupe hekima. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, naomba hekima, naomba hekima. Hekima yako ikajae ndani yetu, hekima kwenye afya ikajae ndani yetu, hekima, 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 ingia ndani yetu, ingia sasa katika damu ya Yesu Kristo. Sema ee Yesu, ninaomba sauti ya wito.
Ee Yesu, naomba sauti ya
Sema niite Yesu, niite Yesu kwenye baraka zako hapa duniani.
niite Yesu, niite hapa duniani.
Yesu, naomba nisikie sauti ya wito kwenye maisha yangu, ili nipige hatua, ili nifanikiwe, ili nitumike kwenye utumishi wako.
Yesu, naomba nisikie sauti ya ili nipige hatua, ili nifanikiwe, ili nitumike
Sauti ya wito ingia ndani yangu, masikio yangu ya roho yazibuke kwa jina la Yesu, ili sauti ya wito iingie ndani yangu.
sauti ya ingia ndani, masikio yangu yazibuke
Hebu omba, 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 kila mmoja omba, ukasikie sauti ya wito, ukasikie kuitwa na Bwana. Bwana akuite hapa duniani, katika uchumi, katika kazi. Kuna wengine mahali hapa ipo shughuli ambayo ukifanya itakuinua, lakini hujasikia wito. Ukasikie wito, ukasikie leo, ukasikie, ukasikie kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya wito, sauti ya wito, ukaitwe sasa, ukaitwe. Sauti ya wito, ingia, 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 ingia ndani yangu. Sauti ya wito kwenye madhabahu hii ya hapa huduma ya Kristo hapa Kimara. Oh, sauti ya wito ikashuke, ikashuke. Sauti ya wito ikapite mtaani, sauti ya wito ikapite kwenye huu mkoa, sauti ya wito ya watu kuitwa rapapapasika rapapapasaya, kwa jina la Yesu. Sauti ya wito, sauti ya wito, sauti ya wito, shuka mahali hapa, shuka, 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 shuka. Sauti ya wito, shuka, shuka, shuka. Omba, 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 omba.
Sauti ya wito,
Omba, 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 kila mmoja uombe, usikae kimya. Mwambie Bwana akuite, Bwana akuite katika uchumi, akuite katika afya. Wakati mwingine iko sauti ambayo imewekwa ili ikuite kwenye magonjwa. Vunja hiyo sauti hiyo, vunja hiyo sauti. Wakati mwingine iko sauti ya mauti ili ukafe. Oh, mauti inakuita ili ufe. Nasema ya kwamba hautakufa, hautakufa. Huo wito wa kuzimu na ufuta kwa damu ya Yesu. Ndio, omba, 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 omba. Sema nafuta sauti ya wito ya kuzimu, kuitwa kuzimu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kuitwa kwenye kifo, kwenye mauti, nafuta kwa jina la Yesu. Sema kuitwa kwenye hasara, kwenye kufukuzwa kazi, hiyo sauti ya wito ninaifuta kwa jina la Yesu. Hebu kaa kimya niombe hapa. Kaa kimya vizuri, funga macho yako niombe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya sauti ya wito kwa huyu baba, kwa huyu mama, kwa huyu kijana, kwa huyu mtoto. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mtumishi, sauti yako ya wito ikaingie ndani yake sasa. Wito wa kupiga hatua, wa kwenda viwango vingine, wa kwenda utukufu mwingine, maana utukufu aliokuwa nao umekwisha kutosha. Ni wakati wa kwenda utukufu mwingine. Nami saa hii ya leo naifungua sauti ya wito ya kwenda utukufu mwingine, ukapokea sauti ya wito sasa ya kwenda ngazi nyingine, hiyo ngazi ambayo Mungu amekusudia kwako. Saa hii ya leo ikaachilie sauti, ukaitwe sasa. Wengine hapa mnahitaji wito kwenye makampuni mengine, wengine hapa mnahitaji wito kwa mashirika mengine, wengine hapa mnahitaji wito wa kujiajiri, wito wa kuajiri. Saa hii ya leo nafungua sauti hiyo sasa. Ndio sauti hiyo sasa ifunguke, ifunguke sasa, ifunguke, mazingira yafunguke, yaachilie sauti ya wito kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio nafunga kila sauti ya kuzimu inayosema na wewe ili upotee, sauti ya kuzimu inayosema na akili zako, Inayosema na afya yako, inayosema na fedha zako na uchumi, ili uangamie. Kuanzia sasa nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Sema, ee Yesu, weka ndani yangu sauti ya uteule, sauti ya uteule kwa jina la Yesu. Sema nipokee uteule, sema napokea uteule kwa jina la Yesu. Parapanda ya uteule ikalie leo kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu. Hiyo sauti ya wito katika uteule siku ya leo nikaitwe kwa damu ya Yesu. Funga macho yako vizuri, funga macho vizuri, mikono yako miwili nyosha juu, funga macho yako vizuri, nikuombee uteule. Kuna wengine hapa ilikuwa tayari ilikuwa mteuliwe katika ngazi mbalimbali, lakini Ibilisi amezuia usisikie ule uteule wala usione. Kuna wengine hapa Mungu amekusudia ngazi fulani ya maisha, lakini uteule huo umeshikiliwa. Kuna wengine hapa ni viongozi wa serikali, wengine ni viongozi katika makampuni na mashirika, lakini Ibilisi amezuia. Wengine hapa mmepewa uteule kwa ajili ya kuongoza wengine katika afya, lakini Ibilisi amezuia. Funga macho yako vizuri nikuombee sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe umesema ya kwamba walioitwa ni wengi, lakini ambao mteuliwa ni wachache. Najua kabisa hata ni kundi ambalo leo hii liko mahali hapa ni wewe ambaye umeteua leo wawe mahali hapa siku ya leo. Na ninaomba sasa ule uteule wako ukafanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae sasa, nitapaka mafuta mtu mmoja mmoja kwa ajili ya uteule. Kazi mojawapo ya mafuta ni uteule. Kwa mfano zamani Samuel aliambiwa aende kwenye nyumba ile ya Yese, alafu akamtia mafuta Daudi. Daudi baada ya miaka ya mbeleni akaja akawa mfalme. Kwa sababu gani? Kuna mafuta ya uteule alipakwa na nani? Na Samueli. Lakini pia kwenye Yakobo 5:13 nasema hivi, mtu wa kwenu akiwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao watamwombea kwa imani, wakimpaka mafuta naye atapona. Kabisa. Kuna wengine tuko mahali hapa mnahitaji uponyaji wa kiroho, uponyaji wa akili, wa fahamu, uponyaji wa kiuchumi, wa afya na maeneo mbalimbali, mengine nayajua, mengine siyajui. Uko uteule. Baada ya kupaka mafuta haya utaanza kusikia uteule. Nichosaidia. Utaanza kusikia ule uteule, utasikia mimi ni mtu wa aina fulani. Yaani unisikie vizuri, utaanza kujisikia mwenyewe mimi ni mtu wa aina fulani. Utajifeel mimi ni mtu wa aina fulani, mimi ilifaa niwe huyu, mimi ilifaa nikae hapa. Utaanza kusikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mafuta haya ambayo ni ishara, ambayo ni alama kwa mtumishi wako, kwa wana wako ambao kila mmoja nitampaka mafuta haya ishara, ule uteule wako ukafanye kazi ndani yao sasa. Wengine Bwana Yesu hapa ni viongozi, wengine Yesu umewateua kutembea katika utumishi wako, lakini shetani amewafunga. Mafuta haya kila mmoja akatembee sasa katika wito kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako kwa ajili ya huyu mtoto. Najua kabisa ndani yake uko mwito wa kutumikia wewe Bwana Yesu, na mpaka haya mafuta sasa, ile nguvu ya upako ikatembee naye sasa kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya upako ikaingia ndani yako sasa. Miaka ya mbeleni, miaka ya mbeleni ukapokea ule utumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukapokee nguvu, ukapokee nguvu sasa, kama jinsi ambavyo Samueli alimpaka mafuta Daudi akiwa mtoto. Nami saa hii ya leo pokea mafuta haya kwa jina la Yesu. Pokea uteule kwa jina la Yesu. Ndio, kuanzia sasa milango ya uteule ikafunguke. Yamkini kuna ufadhili wa kiteule kuanzia sasa, kuanzia sasa ukatokee kwa jina la Yesu. Uteule wa kimungu Tokee kuanzia sasa, ukapokee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Njoo mama, njoo. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama, mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi yote. Ndani yake najua kabisa umeweka wito wa utumishi wako karabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaachilia uteule ndani yako kwa jina la Yesu, uteule ndani yako kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya upako sasa ya kutembea katika uteule wa kimungu. Ndio najua ndani yako ipo kazi ya Mungu imejaa ndani yako. Saa hii ya leo naita kutoka mbinguni ukasikie sauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu mtumishi. Wewe ndio uliyesema, wewe ndio uliyepanga kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu, najua kabisa ndani yake lipo kusudi ambalo umeweka, lakini bado hajalisikia. Sauti ya uteule sasa ya parapanda ukaisikie sasa katika uto wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uteule, pokea uteule, ukasikie sasa, ukasikie. Ndio sauti ya usimamizi, sauti ya usimamizi, management, kuanzia sasa ikashuke ndani yako, ukaweze kusimamia makusudio ya Bwana hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mzee. Najua kabisa ndani yake umeweka wito, wito wa kuinua kazi ya Mungu isonge mbele. Ndani yake umeweka wito, umeweka uteule wa kifedha kwa ajili ya kufanya kazi yako Bwana Yesu isonge mbele, lakini ndani yake inawezekana hajasikia ule uteule. Nami saa hii ya leo naweka ndani yake mafuta ya fedha, mafuta ya fedha, mafuta ya fedha kuanzia sasa, mafuta ya fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mafuta ya fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuanzia sasa milango ikafunguke ya fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pokea uteule, pokea uteule, pokea uteule, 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 uteule wa kifedha kuanzia sasa, ukasikie sauti iliyo kuu ya fedha kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amesema kwamba wataendaje kama wasipopelekwa? Na mtu huyu umeinua kwa ajili ya kuwapeleka. Saa hii ya leo akawapeleke, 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 akawapeleke kwa jina la Yesu, akawapeleke kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Okay. Mama njoo. Ndio. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu mama ambaye ndani yake umeweka wito ndani yake. Bwana Yesu, ule uteule ambao umekusudia ndani yake, Bwana Yesu akausikie sasa. Ule uteule wa matunzo, uteule wa kutunza, wa kusimamia. Yesu naomba sasa akausikie na ukampe nguvu, ukampe nguvu, ukampe nguvu ya kusimamia, ukampe nguvu ya kutiisha kwa damu ya Yesu, ukatiishe kwa jina la Yesu kila aina ya uharibifu, ukatiishe kwa jina la Yesu Kristo, ukatiishe kwa hekima ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea uteule, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, pokea, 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 pokea. Nguvu ya Mungu iingie ndani yako, nguvu ya uteule iingie ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea upako, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kae tu. Katika Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya huyu binti, naomba kwa ajili ya huyu binti. Bwana Yesu, unajua kabisa ndani yake umeweka roho ya uangalizi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa ule uteule katika Kristo yako. Nami saa hii ya leo ninaomba kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu, pokea uteule, pokea uteule katika masaidiano, katika masaidiano, pokea uteule wa kimasaidiano, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.